Penda endelee kuwepo, lakini Mungu anapomuita mmoja kati yetu sote tunapata machungu. Niwape pole sana familia ya marehemu, lakini pia ndugu zake na sisi wote tuliojumuika hapa. Kwa namna moja au nyingine aligusa maisha yetu, lakini yeye ameumaliza mwendo wake na sasa ametutangulia, na sisi tuko katika safari hiyo. Maneno haya kwamba tutakutana hiyo ng'ambo nyingine yaendelee kutufariji tukifahamu iko siku mzee wetu tutamuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Niwape pole sana, nimeambiwa pia ninyi mnasafiri. Niwatakie safari njema kwenda kumfikisha baba yetu kwenye safari yake ya mwisho. Lakini pia niseme kwa sababu muda kidogo na taarifa namna zilivyotoka, mimi nimekuja hapa, viongozi wengine wanaweza wasipate fursa ya kuja. Kwa niaba yao wote muamini kwamba na wao wamekuja. Wengine wanaweza kuwa wanakuja ndo wakapishana na gari, au kama sivyo wengine wametangulia kwenye kikao ambacho hata mimi ndio maana nimesimama kabla hata hatujaanza ibada ili niwaombe radhi kwamba nitaondoka mapema, lakini nikasema nije ndugu zangu pamoja na kikao, nije niwaone kwanza, niwatakie heri katika safari iliyo mbele yenu. Niwashukuru sana viongozi kwa ushirikiano mnaoonyesha kwenye jamii, lakini pia wananchi wote, kwa sababu kwenye misiba kama hivi tukiweza kushirikiana, basi hata ndugu zetu wanaokuwa wamempoteza baba kama hivi wanafarijika kuona kwamba wanao ndugu zao ambao wameweza kuwafariji na kuwasaidia kwenye hili na lile. Kwa hiyo viongozi kwa kufanya kazi vizuri kwa pamoja na kwa mshikamano mlionao, mmeweza kuwaleta hawa watu wote, wamepata taarifa na wamekuja hapa. Tunawashukuru sana. Pamoja na kwamba baba yetu aliyefariki alikuwa ni kiongozi wetu, lakini anaweza kuwa ni kiongozi ambaye hakuwa anaishi na watu vizuri, lakini kwa wingi wenu hapa baba yetu alikuwa anaishi na watu vizuri, na wote mnaonesha kwamba mlikuwa mnamfahamu vizuri, na amezungumza hapa mheshimiwa diwani kwamba baba alikuwa akilea watoto wote bila kuangalia itikadi za vyama. Kwa hiyo tunamshukuru baba yetu kwa maisha aliyoishi na kwa namna alivyotugusa kila mmoja wetu, lakini sasa ametangulia. Tuendelee kuifariji familia, na wale tunaoenda Tukuyu basi tuwasindikize ndugu zetu, na niwaombee kwa Mungu mrejee salama nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nitumie fursa hii, pamoja na kwamba hamtawasikia viongozi wengine wakizungumza, lakini tunafahamu kwenye jamii kila mmoja, si lazima viongozi, mnafanya kazi nzuri. Mshikamano kama huu unaleta amani na utengamano kati yetu, na sisi tungependa pamoja na tofauti zetu za itikadi za dini, itikadi za vyama, lakini tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo nimeshukuru sana kumuona mheshimiwa diwani yuko hapa akishirikiana na wananchi wake kwenye msiba huu. Mheshimiwa diwani, tunakupongeza japokuwa hapa ni msibani, lakini tunakupongeza kwa ushirikiano, na naamini kwamba unashirikiana na hawa wananchi katika mambo yote ya maendeleo na yenye taabu kama hivi. Kwa hiyo nikupongeze kwa kuwa kiongozi mzuri. Niwatakie safari njema wanaoenda Tukuyu na maziko mema. Mungu awabariki sana. Tutamkabidhi rambirambi ya shilingi 200,000. Asante sana.